Kwa jamaa la Bashindi, particulier kwa papa pamoja na watoto ambao wamepoteza mama, tunapatia pole sana, na tunapana pole kwa jamaa la Balabwe kama vile wa baba. Hatukusahau kanisa, pole sana, pamoja na majirani na marafiki, tunasema pole sana. Hatukusahau serikali nayo pia imepoteza hesabu baada ya mama kufariki, hesabu imepunguka, tunawapatia pole. Bila kupoteza muda, tusome neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi 14, tuanzie 7 tumalizie 18, tusikie neno la Mungu linasema nini pale. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. 8, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Amen. Acha tuzungumzie kwa machache. Neno linasema hauishi kwa nguvu zako. Baba, mama uko unanifuata, hauishi kwa nguvu zako. Uliosema matwe. Unajua kwamba huyu mwenzetu mtumishi Paulo ambaye alikuwa na ubiri wa Roma, hao wa Roma walikuwa waliwahi sana kama watu wa Uvira. Na ndio maana neno naanguka hapa, tunakuwa waliwahi sana. Watu wanaweza kama wanaishi kwa nguvu zao, akishasoma sana anapata doktora, anajua kwamba yeye hawezi akatoka mwinchi. Hivi tugo anatembea na badilisha tamasha juu ya masomo, inamletea kiburi, anaona kama anaishi kwa nguvu zake. Kama sasa uko na pesa njoo usiseme, njoo huyo unazidi. Anaweza kama anaishi ni juu ya pesa yake. Uko na shida gani? Hauishi juu ya pesa zako we baba wala mama. Unaishi ni kwa sababu Mungu anataka. Sema amen. Biblia tumo rabi. Acha kujisikia. Na wengine wanajidanganya juu ya viheko. Huruma sana kabisa. Juu anakishinga, amemkishinga kwa mlango wao. Anakitia pale kwa mlango, anakitia kuchumba, kingine anavala kama vile kikomo, kama vile setiri ya kandolo hapa. Anavala, anaika kata kwa barabara, anaweza kama kile kiheko ndio kinamchunga. Bongo yako. Bongo yako kabisa. Sema amen. Unajua kama unaishi ni kwa sababu Mungu anataka. Hapana kwa nguvu zako. Leo kama uko hapa, shukuru Mungu ndio anataka. Ndio maana maandiko yanasema aseme hakuna miongoni mwenu watu wa Uvira ambaye anaweza akajipiga kwenye kifua kama anaishi kwa nguvu zake.
wote tunaishi ni kwa sababu Mungu anataka. Hapana masomo yako, hapana kiako kyao, hapana sijue uko na akili gani, mali yako, hapana. Hapana. Ndio maana Ayubu yeye alisema vizuri sana. Asema siku zetu zinaamuriwa. Miezi, miaka, papa, hakuna mtu anaweza katambuke mipaka yake. Hata huyu mama mngemkamata Busime na Mtibuka Dorcas, mumkamate mumubebe kwa watoto wake bako kule, kama ni Italy, kama ni Ed, kama ni France, angekufa tu. Juu hawezi tambuka mipaka yake. Tuko na matajiri ambao walikufia Ed, walikuwa kusikiwa hapa, ambao wana pesa zao walienda Ed, wanazungukwa na karate docteur, karate docteur, na wa mapua, na wa macho, na wa kinywa, na wa masikio, lakini kufa na kufa. Sema amen. Na wanaleta maiti na ndege Bujumbura, wanakuja kumsikia hapo Uvira. Acha uyuai, watamtoa na Burundi, watamtoa na hai, atashwagafa, angekufa tu. Hawezi panga, hawezi tambuka limita ambayo Mungu alipanga. Hivi niko nasema hapa, kile uangalie kiko kiki, kama kandoni siku zake zafika, bongo yako sitatoka hapo. Sema amen. Hata upande ushuke, hauzi nafasi. Lakini siku zikifika, kilikusita nao mwalimu wa sherehe, saa zinafika. Ndio maana Biblia inasema aseme kuishi na kufa ni mali ya Bwana. Sema amen. Si ndio tunakaa na masusi, Busime atusiga, wewe ndio wasema tusiga. Lakini Mungu anajua kama Busime ni mpenda sana na saa zake zinafika alibula. Ndio maana Mhubiri anasema 3:2 na 3 pale. Aseme kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa. Nako kukwepa. Hakuna ya kukwepa, hakuna. Asa kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Na kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna ile ambayo tulipanda. Hakuna ya kukwepa, hakuna. Pengine unaenda kuishi mbinguni pengine. Ndio utakufa. Na kama utakufa utanyakuliwa. Sema amen. Juma moja atakufa na wengine parapanda italia itakutana wako hai ili wabadilishwe wanyakuliwe. Wale ambao wametembea katika mapenzi ya Mungu, wale ambao wamesikia mahubiri. Juu watu wengi leo kera bakabire pamba babika mu matwiri. Tunahubiri watu na watu wako masambla tu, masambla. Biblia inasema kwamba katika Samuel wa kwanza, tunaweza kukawia hapa. Samuel wa kwanza 2:6, Biblia inasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana tubariki sana. Bwana anauwaka. Watu wa Uvira, mjue kwamba Bwana huwa, hata nyinyi naviandika Biblia. Bwana huwa. Isaya bisa akaluka, Bwana anaweza kutoa mara moja bila kujua. Na mnasema hata uongo, walimroga, walimroga. Hapana, Bwana alifagia, alitoa. Na yeye peke anafanya mtu kuwa hai. Yeye peke anakufanya kuwa, hata kama uligonjwa namna gani. Nilikuwa na boyfriend yangu, tulimleta kwa generali. Wakamtuza pale, mtu alikabadilika, tukamtia mkinyumba cha mauti uti. Tulikuwa tunajua tu simu tu. Naambia dada yake, simu kilia, mshao walikakera rafu. Na ayoko boyfriend wapi? Hajua kuingia, hajua kutoka. Madaktari, ukifika pale, madaktari wakwambia hakuna kuingia, mwikale tu nje. Nje tu. Yeye peke na waganga muli. Yeye peke. Si kazi yetu ni kuchunga simu tu. Utakaira zene, ni shida hose na gafa nao. Mipango ya wanadamu sio ya Mungu. Sema amen. Asema siku za wanadamu ziko mikono ya Mungu, hapana yako. Si tu kata zifwa. Nanga hajua kuingia, hajua kutoka. Ile macho Yesu alifunga ni kupumua tu, na waganga ni vipimo tu. Basi kama roho katika, baseme mundu kera sherera. Juma po mtu akufi. Juma ya pili po mtu akufi. Juma ya tatu po mbele kumjua pale inakuwa ni kushaje. Leka tukwendinga twakanga. Alafu akasa ngapi? Sikia tukangi sasa kufa saa ngapi? Unajua kuna mtu naye anachokesha watu. Mwisho watu anasema angekufa basi tufanye zingine kazi. Angekufa basi tufanye zingine kazi. Tunaachilia tu hapa hapa tu kumchunga, kufa akufi, kupona haponi. Sasa anatusumbua. Inakuwa shashema. Juma wanagomboa huyu. Mwingine Juma tunachunga mtu akufe, mtu akufe. Asema kuishi na kufa ni mapenzi ya Mungu. Sema amen.
Uvira tarehe 19 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2025. Maisha ya marehemu. Kiingilio. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika badala ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo 14 mstari wa 13. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Palemera mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 1961. Groupement ya Lemera, Chefferie de Bafuliru, province du Sud Kivu, nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Majina. Badala ya kuzaliwa marehemu akapewa majina yafuatayo: Busime Namutibuka Dorcas wa jamaa la Walabwe. Wazazi. Baba yake aliitwa kwa majina haya: Lawi Namutibuka wa jamaa la Balabwe, naye ni marehemu. Mama yake anaitwa Ndobesa Apoline wa jamaa la Bashimbi, yeye yuhai. Wokovu. Marehemu aliamini Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi mnamo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1974 katika kanisa la Witem Sepeza, kwa leo ni Witem CEPAC ni Kiliba. Masomo. Marehemu amesoma kwenye shule la msingi Epe Musenga de la 8e CEPAC akijinyakulia cheti chake cha msingi, yani certificat de fin d'études primaires, mnamo mwaka wa 1975. Mnamo mwaka wa 1978 akajinyakulia cheti chake cha shule la kisekondari kwa Institut Mapambazuko cycle court de Kiliba, na hapo akapata brevet de fin d'études secondaires. Kazi. Marehemu alianza tumika kazi ya kielimu mnamo mwaka wa 1979 kwenye shule la msingi Epe Musenga ya 8e CEPAC Kiliba, yani miaka 42. Mnamo mwaka wa 2021 akapewa mutation kwenye shule la msingi Epe Mbegu Bora de la 8e CEPAC Jehova Shalom hapo Mulongwe. Pia marehemu alishughulika na kilimo na makazi zingine mbalimbali. Ndoa. Marehemu aliunga ndoa na mume wake Louis Shabashaba wa jamaa la Bashimbi mnamo mwaka wa 1989 na kuzaa naye watoto 9 wakiwemo wavulana 2 na wasichana 7. Marehemu alizaa watoto wote kwa jumla 39. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu, miaka 10, akisumbuliwa na magonjwa yafuatayo: kisukari, tension, estoma pamoja na mafigo. Jamaa ilipima kutunzisha Pakiliba, Uvira, Bujumbura, pia hospitali kuu ya Lemera, ila haikuwezekana. Kifo. Ilipokuwa siku ya tatu tarehe 16 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2025 pasa 9:30 marehemu akaaga dunia kwenye kituo cha afya Saint Paul d'Uvira akiwa na miaka 64. Shukrani. Sisi jamaa la Bashimbi, nyumba ya Nakagoshi, waba mukwe Balabwe, wajomba wa marehemu, kanisa na marafiki, tunamtakia mapumziko mema.
Kongwa eka tudete kongwa ukubona iteme lya hundagara hano ukwitutabala kwezene tugashibuka nokubegwa ye kongwa tatanga uyo na shimbi wendondeko akalamuka ya Kamangwa aveni yekagoshi anavirusa msore gwade gwana buziba kwinokesha basha mwene na Kagoshi yondekaye mwitu italali mwitu kukare ino kaitaka itigisananga iwa kitali iwa kuragira yemda mukage bikabera iku kuti bikaba yishe wa Inoki akabali wa kitali yomundi ifwe mangwa ikiyaje amunywa mavu igondele kizuluke wa kitali iyo muna natebungere uragiri uli munjira umwana wa bunyere na shende kolugega yaho anashobora mubachana labule mwe baba teve luga eshokululwa ngo gakigeta ulya data lake kitagula mbati anagenda na gwano myakazi alikuoko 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 emwe byagira ndayishi kuti ngamenya hamwa anamrangira ila muda ukitali nayo bakola mwitelo kera bayiguta mu bigundu ebwana ngakuyangira wabo tisawa karibu ha wigonde namere yabo mambo na yijati yainoke kome yako mwazi nakubonera omuntu mubahinga inoke tie kongwe data ariko huko kubiri muba umukazi nayiba bamuteye inama akutagi umwana onokera atwa tugire kutagi banagezurage mafulani muli munyere imwa fulani muli munyere imwa fulani muli muntu iyo nyumba itula ishali patakizina niliza mkukole iyo nyumba muba malwazi malebe kwako babuligira bebagagira banatepatana bonene shabasha bali inokere bakajumbwira gatisawa baba nasima nabahinga bali bandu bisha waivizina lya bahinga bali muhinga nemutwikaya tutwatula bakuhinga ino kana emera kwe uyomnyero bahinga akamubetula zene tukolaga mlola kumeshi tunalole kuindi umukazi atalogezibwa mbarabara umukazi atula mu mitono munyumba mumwawe kisiko mgwe kwa mgeni bilosa atalo mbarabara nanga uli mnyero kaimba mnyenda ali mnyero kubarabara ijo ngwane kai ali mwimbi kwaga nanga mbona nanga shomenya ni kutukwenga muyumbula basi kuyuko mnyere na kinga na ili akaiva kwe ugagere mwana shimbi kamuli handi bami bemvula boba mutuma tugali midaho limubomba ihigira kabiri mwana shimbi ushishi wenini ulyamnyere na naimere basi yakaimereza yuko banagira kizikwa bakizigira imigeza yoshengondo nakinga chinanga ndagala ya mabiri ndagala mafumba kabiri ali kumtungwa ali kumuhumbwa kera balaga n'olusiku ndwaliro uyu mundu mwana shimbi mnyere na kihinga twanamyakira mkano kaya itukamyakira mkano kaya anayisha kera hanulwa anajitulogeza mira iliwanga yanga buli kutangagiro bwira wabaletagewe yeino itongo wabaletagewe nanga iliwaloza yibaloteba ngoga mkunusa nahereze ulya mgezi agenda gatafulani akayanga vrema binabeko mugangeshera itali histoire nanga niye hano ni maziri Mawe akaduga bundu ndekere. Ulya musosi ukatulalira nanta nango tamweza bundu ndekere. Mubagire yingoko. Ilya kaifo kulya. Kiego. Nanga tegire kaki. Ilyango kwa nazo tukikishweka na kitwala. Ilidekere nyama adeka. Yanaba yagari. Ilinga bali kwa chili chi. Iyo kusazusha bilengafu. Kiwasi. Kumwezi mkuma baramba beze ngafu ndatu. Birukuli kumwaka mguma. Igulyo kwisha bwa mkanye na mawe. Kuyegereza bagesi. Basi tukabaga yuko inoke twahikiro lya muyakazi aikamkanoka ya vyagiza atugirira mira gomkava bainoke bakabalama inoke akizigira barutipa bamavu mnyumba rutipa mungu matia mala wakoza naho kufuata be mkaga kamululira amira twanabebere aho ya mnyere na kinga na vyagiza na vyagiza na vyagiza mwana jibishuko msore ule msore libakaitegereza mukabona kwenda atakagire uno mwana naye tumkolere buzira kutindiza tindana kundi ngagenda imwanya mashengi watusiga nyere wabalabwe mushela wagena eri akagenda anagembera nanga ndakundi anamuyegereza aho ilibukakya mulabwe nabanga mundu ngangisini tuko tukamugirira nakweje ko tukizigirirana ananyemere musomi agwana yiba musomi agwana kutikwa na shinda itegwiri naye kandi kona mulabwe itegwiri banabera mukano kai mayuvu imikolo yakakole asomesa agira biki akolera Mungu. Siku stani nini ki amalwazi kamdodokerako mbiya kisukari mkisukari mbibindi mbutasio nzalio abasi zamwisha atakurumba msarira wenene amwishi yangira moye izo ndwala zoshi zamwidekako zoshi zamwitalikako koyo mundu anabeho bali myaka 10 mundu achakalwala haliko kwa mlwala ili anamwihangana ugenda gatulogeza akagira imikono yage mingi mingi akahumefuka anahume chaki ntese akiziyandika ahuni yalishi kuyandika mawe byebikana tumakarambe y'imyaka mingi asomese emyaka 47 aliju kuyandika akasoma olufabe wisha basi akola mukano kaya kuya myaka 10 mwava bakatwala ebijumbura mwava batwala hai yabo kusempolo batwalile mera ugafu anga kulya mchungaji atwigiriza hano ilyanga bakera tekwe siku zao zahika nyama mwisi kwa ramba muyaga malwazi bulozi bwa rurimi hari mulwala yo diabetes siku 5 atunguka hari mulwala yo tension kirine siku 2 zitangaika agende muba mloga nanga kangisi shuka fwa gali alogwa nanga basi ito mali bagaga tubwati tujifa chi nakazi winyu atakilio mnyero balabwe kandi agenda asige nina kandi akili yao nina bega mzika elufu nawe elufu kweri mugendo galondola aho tunate kutaki tinanga mba mtwala mukajambi egwe tereka tulole koko tinanga iprogramu zanyu twakola mulindi twatugazika lwakatano mwakumana hano muvira n'emitukari nitutwailingania mundekiriba twalindirira ekiziga kya nyama mweshi twakerekeza tulitweshi tukayemunda tukaike mundeku kwetwa mfuba.